Ikulu ya Kremlin imesema Rais Vladimir Putin yuko tayari kuzungumza na mwenzake wa Marekani Donald Trump, lakini bado wanasubiri ishara kutoka Washington. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov aliwaambia waandishi wa habari kwamba Putin yuko tayari bila ya kutoa maelezo zaidi kuhusu mkutano kati ya viongozi hao, akisema ni vigumu kutabiri siku zijazo.
Путин готов. Мы
Putin yuko tayari. Tunasubiri ishara. Kila mtu yuko tayari. Mara tu jambo likitokea, tutawajulisha.
что-то будет, мы вас проинформируем.
Hata hivyo, msemaji huyo wa Kremlin alikanusha madai kutoka kwa Trump kwamba mzozo wa Ukraine unaweza kumalizwa kwa kupunguza bei ya mafuta ya Urusi, akisema mzozo huo hautegemei bei ya mafuta. Peskov alisema mzozo huo umejikita kwenye vitisho kwa usalama wa taifa wa Urusi, vitisho kwa raia wa Urusi wanaoishi Ukraine na ushindani wa Marekani na Ulaya kukataa kusikiliza wasiwasi wa Urusi. Cairo. Afisa mkuu wa Hamas Basem Naim amesema leo Ijumaa kundi lake litatoa majina ya wanawake wanne wa Israel watakaoachiwa kesho Jumamosi kama sehemu ya pili ya kuachiliwa mateka katika juhudi za usitishaji mapigano dhidi ya Israel. Naim, mjumbe wa ofisi ya kisiasa ya Hamas iliyoko Doha, amesema wanawake hao wataachiliwa kwa kubadilishana na kundi la wafungwa wa Kipalestina na mara baada ya mabadilishano hayo Wapalestina waliofurushwa na vita kusini mwa Gaza wataweza kuanza kurejea kaskazini mwa eneo hilo. Huku haya yakijiri, familia za mateka wa Israel zilimtaka rais wa Marekani Donald Trump kuendeleza juhudi za kidiplomasia hadi mateka wote wanaoshikiliwa huko Gaza waachiliwe. Alayeta Semerano, mama yake mateka mmoja anayeshikiliwa Gaza, amesema:
Dear President Trump,
Mpendwa Rais Donald Trump, kwanza kabisa tunataka kusema asante kwa nyakati za furaha tulizokuwa nazo wiki hii, lakini tunataka kukuambia bado kuna mateka 94. Tunawahitaji wote nyumbani. Tafadhali usisitishe, tafadhali endelea kusisitiza na ufanye kila kitu kwamba mateka wote 94 warudi nyumbani mara moja.
Will come home immediately.
Aidha, wameitaka serikali ya Israel kuendelea na hatua ya pili ya makubaliano ya kusitisha mapigano hadi mateka wote watakapoachiliwa. Kabul. Serikali ya Taliban nchini Afghanistan imesema kwamba hati ya kukamatwa iliyoagizwa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC kwa viongozi wake imechochewa kisiasa. Kauli hii inajiri siku moja baada ya mwendesha mashtaka mkuu wa ICC kusema kuwa anatafuta vibali vya kuwakamata viongozi wakuu wa Taliban nchini Afghanistan kwa unyanyasaji wa wanawake na uhalifu dhidi ya binadamu. Kupitia mtandao wa kijamii wa X, wizara ya mambo ya nje ya Taliban imesema kama maamuzi mengine mengi ya ICC, waranti hiyo haina msingi wa haki wa kisheria. Aidha, Taliban imeelezea kusikitishwa na taasisi hiyo ambayo inasema imefumbia macho uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu unaofanywa na vikosi vya kigeni na washirika wao wa ndani wakati wa miaka 20 nchini Afghanistan. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari inayokujia moja kwa moja kutoka DW Bonn. Goma. Umoja wa Mataifa umeonya kwamba mzozo kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 unaozidi kufukuta umesababisha zaidi ya watu 400,000 kuyahama makazi yao mwaka huu na huenda ukaongezeka na kuwa mapigano ya kikanda. Akizungumza na waandishi wa habari akiwa mjini Geneva, msemaji wa shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR Matthew Saltmarsh amesema idadi ya watu waliohamishwa kutokana na vita hivyo ni zaidi ya watu 400,000 mwaka huu pekee, karibu mara mbili zaidi ya idadi iliyoripotiwa wiki iliyopita. Mapigano yanaendelea katika mji wa Sake, kilomita 20 tu kutoka Goma, huku chanzo cha usalama kikitoa taarifa kwa sharti la kutotajwa jina kikieleza kwamba mapambano pia yanaendelea katika eneo la Kanyamahoro Kibumba. Haya yanajiri huku rais wa Kongo Felix Tshisekedi akitarajiwa kufanya mkutano wa baraza la ulinzi. Kulingana na vyanzo vya kijeshi na Umoja wa Mataifa, gavana wa kijeshi wa Kivu Kaskazini Jenerali Peter Cirimwami amefariki leo asubuhi baada ya kupigwa risasi katika mstari wa mbele wa mapambano Hapo jana.
Taarifa zikielezea juu ya kuuliwa kwa gavana wa kijeshi wa jimbo hilo Jenerali Peter Cirimwami. Wakati huo huo, Umoja wa Mataifa umeonya kuwa mzozo huo umesababisha zaidi ya watu 400,000 wa kuyahama makazi yao kutokea mwanzoni mwa mwaka huu. Taarifa kamili anayo Angela Mdungu.
Shirika la habari la Ufaransa AFP limeripoti kwamba gavana wa jimbo la Kivu Kaskazini Jenerali Peter Cirimwami amefariki leo Ijumaa kufuatia majeraha baada ya kupigwa risasi hapo jana kwenye uwanja wa mapambano. Hata hivyo, serikali bado haijatangaza rasmi kifo chake. Rais wa Kongo Felix Tshisekedi anaongoza mkutano wa baraza la ulinzi mjini Kinshasa baada ya ule alioitisha jana usiku. Msemaji wa shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa Matthew Saltmarsh amesema huko Geneva kwamba wakimbizi wa ndani zaidi ya 400,000 wamekimbia makwao mnamo kipindi cha wiki 3 huko Kivu ya Kaskazini na Kivu Kusini.
The bombardments clashes forced families to flee various displacement sites on the periphery of Goma and try to seek safety.
Mashambulizi kutokana na makabiliano haya yalizilazimisha familia nyingi kuyakimbia makambi yaliyokuwa nje ya Goma wakijaribu kutafuta maeneo salama ndani ya mji.
Our staff remain on the ground in Goma, assisting the displaced civilians wherever they can and wherever they have access.
Wafanyakazi wetu wa shirika la UNHCR wamebakia huko Goma kuwasaidia wale waliokimbia kwa jinsi wanavyoweza, lakini kama unavyoelewa, kuyafikia maeneo hayo kwa sasa ni ngumu sana.
But as you can understand, access at the moment is extremely challenging.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa alielezea masikitiko yake kufuatia kuendelea kwa mapigano. Antonio Guterres amesema mashambulizi haya yana madhara makubwa kwa raia na kuongeza hatari ya kuzuka kwa vita vya kikanda. Mapigano yalizuka mapema leo Ijumaa, kilomita 20 tu kutoka katika mji wa Goma. Duru za kijeshi zinasema kwamba mapambano makali yanaendelea kwenye vijiji vya Kibumba na Kanyamahoro. Duru hizo zimesema kuwa waasi wa M23 wanaendelea kuushikilia mji wa Sake kusini mwa mji wa Goma. Helikopta za jeshi la Kongo pia zilionekana zikiwashambulia waasi wa M23 kwenye mji huo wa Sake. Kamanda wa vikosi vya Umoja wa Mataifa nchini Kongo, MONUSCO, Jenerali Khadiof amesema leo kwamba wanajeshi wake na wale wa nchi za Jumuiya ya Kiuchumi ya Kusini mwa Afrika SADC, jeshi la SADC wanashirikiana na jeshi la Kongo ili kuwalinda raia na kuulinda mji wa Goma pamoja na mji wa Sake. Baadhi ya wakazi wa Goma wamesema kwamba vifaru vya jeshi la MONUSCO vilionekana vikielekea magharibi mwa mji huo ambako pia mapigano yaliripotiwa leo asubuhi.
Asante sana Angela Mdungu kwa taarifa hiyo. Msikilizaji, kama ulivyosikia, eneo hilo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linakabiliwa na vita vilivyoongezeka kati ya jeshi linalosaidiwa na vijana wa kundi la Wazalendo na upande wa pili dhidi ya waasi wa M23 ambao wanaungwa mkono na Rwanda. Wasiwasi umeongezeka katika mji wa Goma hasa kufuatia taarifa za waasi wa M23 kwamba wanaosogelea mji huo. Lakini kwa upande mwingine, Uturuki imetangaza kuwa tayari kuisaidia juhudi za upatanishi kati ya Kongo na Rwanda. Na mwenzangu Saleh Mwanamilongo yupo hapa studio bila shaka kuyatazama kwa kina yale yanayoendelea katika taifa hilo, na kubwa zaidi, Saleh, karibu sana. Lakini kubwa zaidi ni hili la taarifa ambazo bado hazijathibitishwa kikamilifu, lakini pande mbalimbali zinaanza kulizungumzia hili za kuuliwa kwa Jenerali Cirimwami na hali ilivyo kwa ujumla wake, unaitazama vipi?
Kwa kweli kifo cha Jenerali Peter Cirimwami kitakuwa ni pigo kubwa kwa jeshi la Kongo kwa sababu alikuwa kwanza, mbali na kuwa kiongozi wa kijeshi, lakini Peter Cirimwami alikuwa pia gavana wa jimbo, na jimbo hilo hivi sasa mji mkuu wake Goma umekuwa kwenye hatari hiyo ya kutekwa ama mapigano ya waasi wa M23 ambao wamekuwa karibu sana na mji wa Goma. Kwa hiyo kifo hicho kimekuja katika, ikiwa kitathibitishwa, kimekuja katika wakati mbaya zaidi ambapo watu kwanza, wananchi walitakiwa kupewa imani kwa ajili ya kuishi kwa amani, lakini kutakuwa na hali ya wasiwasi na taharuki, na hata mwenyewe alielekea kwenye uwanja wa mapigano hapo jana ni katika kuwapoza raia kwamba mambo yanaweza kuwa salama.
Kuna hili la rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan ambapo tumesikia kwamba jana amesema yuko tayari.
Kuwa msuluhishi pale atakapohitajika kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mjini Kinshasa na Rwanda. Hili nalo unalizungumzia vipi? Uturuki ina uwezo gani wa kuleta mabadiliko kwenye mgogoro huu?
Uturuki inaonekana kwenye nafasi nzuri hasa kwenye mzozo huu kwa sababu kauli hiyo imekuja wakati wa ziara ya rais wa Rwanda Paul Kagame huko Ankara ambako alikuwa na mashauriano na Erdogan. Na pia Erdogan ana uhusiano wa karibu na Rais Tshisekedi. Tshisekedi amefanya ziara mbili huko Ankara na Erdogan alikuwa mwaka 2022 mjini Kinshasa. Kwa hiyo kuna ukaribu wa aina moja ama nyingine, na ufahamu kwamba Uturuki pia imekuwa ikiziuzia silaha nchi za Kiafrika na Uturuki imekuwa na uwezo wa kiuchumi ambao unaweza kuwa na ushawishi mkubwa kama vile hali ilionekana baina ya Ethiopia na Somalia. Kwa hiyo bila shaka ikiwa pande zote zitakubali kushiriki kwenye mazungumzo hayo, Uturuki iko kwenye nafasi nzuri ya kupata suluhisho.
Milongo, mtu anaweza kujiuliza kwa nini juhudi za mataifa ya kikanda zimeshindwa mpaka dakika hii kutatua mgogoro huu.
Kwanza mimi naweza nikazungumzia swala la maslahi. Tukichukulia mfano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, nchi kama vile Burundi, Tanzania, Kenya na Uganda ni vigumu zaidi kuchukua upande mmoja katika mzozo baina ya Kongo na Rwanda. Na unajua Uganda mara nyingi imekuwa pia ikituhumiwa kwamba inajihusisha kwa karibu na hali iliyoko Kongo, na wengine wanahisi kwamba hata kuja kwa waasi hawa wa M23 ni kutokana na hatua ya Kongo kuialika Uganda ije ipigane tena Kongo. Kwa hiyo nchi hizo haziko kwenye nafasi nzuri, Burundi kuipatanisha Kongo na hata Angola. Uhusiano wa Tshisekedi na rais wa Angola ni wa ukaribu zaidi kuliko ilivyo baina ya Kongo na Rwanda.
Sasa Milongo, twende moja haraka haraka la mwisho baada ya kutazama haya yote na hali ilivyo hivi sasa tunavyosikia kwenye ripoti zetu mbalimbali, kuna uwezekano gani kufikiwa mapatano katika mazingira ya sasa?
Kwa kweli dirisha la mazungumzo ni jembamba sana kutokana na kauli za viongozi hawa wawili. Bila shaka itachukua muda, na kinachoshuhudiwa hivi sasa ni kwamba uwanja wa mapambano bado utakuwa unaendelea kusikika hadi suluhisho liweze kupatikana, na litatokana na shinikizo hasa za nchi za magharibi pia.
Asante sana Salehe Mwanamilongo. Msikilizaji huyo alikuwa ni mwenzangu Salehe Mwanamilongo ambaye